Tutafakari swali moja ambalo swali hili ndio kichwa cha ujumbe siku ya leo. Swali linasema, maisha yako yanatoa taswira gani mbele za Mungu? Maisha yako na ya kwangu yanatoa taswira gani mbele za Mungu? Mkristo anayejijua, anayejitambua kwamba yeye ni mfuasi wa Kristo, ni lazima afike mahali pa kujitambua wajibu wake na jukumu alilonalo hapa duniani. Mkristo mwenda mbinguni baada ya kuokolewa analo jukumu la kufanya hapa duniani. Anatakiwa atambue hilo ili kumpa nafasi Mungu wake alitimize kusudi la kumwokoa huyo mtu hapa duniani. Kwa maneno mengine, Wakristo wenzangu, hapa duniani sisi ni mabalozi wa mbinguni. Amen. Sijui kama unatambua hilo. Haijalishi wewe ni mama au ni baba, haijalishi wewe ni binti au ni kijana wa kiume, madam umemjua Yesu ukamkabidhi maisha yako, akayatakasa na kuyaweka huru, wewe ni balozi wa mbinguni hapa duniani. Na kwa sababu hiyo maisha yako na ya kwangu ni lazima yaakisi ile hali halisi ya mbinguni tunayoiwakilisha hapa duniani. Na hivyo ndivyo tunavyompa nafasi Mungu ainuliwe katika maisha yetu na sisi tushuke. Haleluya. Mkristo asiyetambua haya, badala ya kumpa Mungu nafasi ainuke katika maisha yake, anataka yeye ainuke. Badala ya kumpa nafasi Mungu ajulikane, atambulike kupitia kwa maisha yake, anataka atambulike yeye. Mungu atusaidie sana. Kati ya rais na balozi, nani mkubwa? Ni rais, maana ndiye anayeteua hao mabalozi wa kuiwakilisha nchi katika mataifa mengine. Yeye ndiyo mkubwa, ana mamlaka juu ya huyo balozi. Lakini ubalozi wetu nyakati zingine unakuwa tofauti. Tunataka sisi tuonekane, tujulikane, tutambulikane badala ya yule aliyetuteua akatuweka katika hiyo nafasi. Mungu atusaidie sana. Neno la kututangulia katika somo letu tunalipata katika kitabu cha Waefeso sura ya 5. Nitasoma kuanzia mstari wa 15 hadi ule wa 21.
Imeandikwa, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo, ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Nyumba ya Kristo. Hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo.
Amen. Maneno haya aliyaandika Mtume Paulo kwa kanisa la Mungu pale Efeso. Ni maelekezo ambayo Mungu anayatoa kwa kinywa cha mtumishi wake kwa kanisa. Maneno haya yanazungumza kwa habari ya mtu ambaye amekwisha kumwamini Yesu, amejiunga katika safari ya kwenda mbinguni, ingawa bado yupo duniani. Paulo anaelekeza kanisa la Mungu namna linavyopaswa kutembea hapa duniani. Paulo aliwaambia wana wa Mungu kwamba maisha ya Ukristo hapa duniani si lele mama, yana changamoto nyingi. Akawaambia ni kwa sababu tunaishi katika nyakati za uovu. Mungu atusaidie sana. Akasema Mkristo aliyejiandaa kwenda mbinguni lazima ajue namna ya kuutunza Ukristo wake vizuri, pamoja na kuishi katika dunia ambayo imejaa uovu, lakini anayo nafasi ya kuutunza Ukristo wake usiharibike, kwa sababu yule tuliyemwamini ni mkuu kuliko yule anayetawala ulimwenguni. Akawaambia kwa sababu hiyo lazima mwana wa Mungu ujue namna ya kuishi maisha ya Ukristo katika hii dunia. Haleluya. Ukiisha kumwamini Yesu, umempa Yesu maisha yako, haijalishi una elimu kubwa ama ndogo, haijalishi una vitu vingi au vichache, haijalishi unaonekanaje mbele za watu, lakini maadamu Kristo yuko ndani yako, unayo hekima ya Mungu ndani yako. Haleluya, haleluya. Kati ya vitu ambavyo vinaukwaza ulimwengu ni maisha ya Wakristo wasiojitambua. Mdomoni wanakiri kuwa na Yesu, lakini ndani ya maisha yao Yesu hayumo. Hekima ya Mungu haimo. Kwa hiyo wanachokikiri kwa mdomo kinaenda tofauti na kile wanachokiishi. Imefika mahali ulimwengu umechanganyikiwa. Watu wanatamani kumjua Mungu, lakini wakiwaangalia hawa wanaosema kwamba ni wana wa Mungu, maisha yao yanawachanganya. Halafu wanafika mahali wanasema tutaponea wapi? Kama maisha ya watu wanaosema ni wachaji wa Mungu ndio yako hivi, huyo Mungu ni wa namna gani? Mienendo yetu lazima ibadilike. Amen. Lazima tukubali kushuka ili Mungu wetu ainuke ndani yetu. Watu wamuone Mungu kupitia kwa maisha yetu. Unafahamu Mungu hawawezi kumuona kupitia kwa maneno yako. Wanataka waone hayo maneno unayoyasema yamekusaidia vipi, yamefanya kitu gani katika maisha yako. Mbona mwenendo wako ni ule ule kama tunavyokufahamu siku zote? Hakuna kilichobadilika.
Katika maisha yako. Sasa mtu mwingine anaweza akajiuliza, mwenendo ni nini? Mwenendo ni jumla ya maisha ya mtu, tabia zako, mahusiano yako na watu, maneno unayozungumza, namna unavyotembea na hata mvao wako. Kwa maneno mengine, mwenendo unamtambulisha mtu ni wa namna gani. Pale nyumbani kwako, mume na mke mnaishije? Kristo anadhihirishwa katikati ya maisha yenu, au mmoja anajitutumua ili Kristo abonyee chini? Anataka atambulike yeye badala ya kumtambulisha Mungu aliye katika maisha yako. Mungu atusaidie sana. Mahali ambapo Mungu ametawala katika familia, baba na mama wanajua namna ya kushughulika na mambo yao. Amen. Hata kama kutatokea nyakati za mkwaruzano, wanajua namna ya kuyatengeneza, na wala watoto hawatajua kile kimetokea kati ya wazazi wao. Mungu atusaidie sana. Ni pale ambapo kila mmoja wao kati ya baba na mama amejua kumpa nafasi Mungu ainuliwe ndani ya maisha yake, yeye ashuke, na akishuka Mungu akainuka, anamaliza mambo, hata kama kulikuwa na tofauti zimejitokeza. Haleluya. Halafu watoto wanakuwa katika mazingira mazuri, wanakuwa wakijua Mungu ni mzuri, maana wanamuona katika familia ya kwao. Lakini ukikutana na familia zile ambazo kila mmoja kati ya wazazi wale wawili anataka ajitutumue, watoto wanafika mahali wanachanganyikiwa. Wanaposikia kule Sunday school ama kanisani wanahubiri Mungu ni baba yetu, halafu anajiuliza, kama yule baba yangu, kama Mungu ni wa namna hii, hafai kabisa. Maana hata pale nyumbani nakaa kwa shida, nakaa kwa taabu, hamna amani. Kitu gani kimetokea? Hatujampatia nafasi Mungu ainuke katika maisha yetu. Haleluya. Tumpeni nafasi Mungu katika familia zetu. Unajua familia ikipona na nyingine ikapona na nyingine ikapona, jamii nzima inapona. Haleluya. Kama injili inatakiwa ihubiriwe kuanzia katika familia, baba na mama wapone ili na watoto wapone, na hao ndio wanaotengeneza jamii. Jamii ya watu wanaomruhusu Mungu aonekane katikati ya maisha yao ni jamii nzuri ambayo kila mmoja anatamani kuishi katika jamii hiyo. Haleluya. Haleluya. Mienendo yetu inatoa taswira gani mbele za Mungu na mbele za watu? Unapokuwepo kazini kwako, wafanyakazi wenzio wanamuona Mungu katika maisha yako, au unataka uonekane wewe? Haleluya. Maana pale unaposhinda ni eneo lako la kumdhihirisha Mungu katika maisha yako. Haleluya. Wewe ofisini kwako mambo yakoje?
Watu wanamuona Kristo katika maisha yako. Maana sasa inafika mahali ni lazima tuelezane ukweli, ili yule anayetaka kwenda mbinguni aipate hiyo nafasi ya kwenda mbinguni. Na yule ambaye ameamua kuahirisha basi aahirishe, lakini huku akijua atakapokutana na mambo huko mbele aseme, lakini nilisikia nikapuuzia. Ndio maana Paulo anawaambia wana wa Mungu, chungeni sana mienendo yenu, ndiyo ufunguo wa mahusiano yenu na Mungu. Sasa ili mtu wa Mungu aweze kulifahamu hili na kulizingatia katika maisha yake, kitu cha kwanza lazima ajitambue. Amen. Ajitambue kwamba yeye ni balozi wa mbinguni hapa duniani. Kwa maneno mengine, hapa duniani sio kwetu. Amen. Sio kwetu. Balozi wa Tanzania aliyeko Kenya, kule Kenya sio kwao. Kwao ni huku. Kwa hiyo hata kazi anazozifanya si za Wakenya. Anafanya kazi za Watanzania. Anaielezea Tanzania jinsi ilivyo. Kuna fursa zipi za kiuchumi, za uwekezaji zilizoko Tanzania ambazo Wakenya wanaweza kunufaika nazo. Anaeleza mambo ya kule anakotoka, ndiyo kwao. Jamani, kwetu ni mbinguni. Haleluya. Maisha tuliyonayo hapa duniani, haijalishi umeishi miaka 100, ni michache mno. Amen. Ukilinganisha na maisha tutakayokuwa nayo kule mbinguni kwa Baba. Biblia inasema ni maisha ya milele na milele. Kwa maneno mengine, hakuna hesabu ya miaka. Amen. Sasa ni maisha gani mazuri ya kufaa ambayo tunapaswa kuyazingatia? Ni yale ya milele. Amen. Wewe ni balozi wa mbinguni. Ukitambua hilo, hutababaishwa na vile utakavyoviona hapa duniani. Havitakusumbua, maana si kwako hapa. Amen. Si kwako, kwetu ni kule. Tupo hapa tukiwakilisha ubalozi wa mbinguni. Lazima tuishi kama yule aliyetutuma tuwepo hapa anavyotaka. Mara ngapi mwenendo wako umeaibisha Mungu wetu? Mara ngapi mahusiano yako na watu yamedhihirisha kwamba Mungu wetu tuliye naye hafai, lakini Mungu wetu anafaa. Sisi ndio hatufai nyakati zingine. Tunapaswa tubebe hiyo mizigo, ni ya kwetu, si ya Mungu wetu. Siku nyingine mtumishi mmoja wa Mungu mkubwa tu wa hapa hapa nchini anahubiri Kenya kwenye huduma ya maombi, anaangalia wale wamama na mabinti wazuri wazuri, anawaambia kesi yako ngumu sana, ili iweze kushughulikiwa vizuri nione hotelini, kwa tutamaliza mambo. Hakuna kinachomshinda Mungu. Lakini hapa hatuna muda mzuri wa kushughulika na kesi yako. Wenye nchi wakagundua kwamba huyu jamaa ana mchezo huu, akilitumia jina la Mungu. Wakamwekea mtego. Wakatafuta askari polisi wa kike mwenye sura nzuri, ameumbika vizuri, ambaye yule jamaa akimuona lazima tu amkaribishe hotelini.
Mungu atusaidie sana. Yule askari akaenda mkutanoni, ana masikitiko makubwa. Wenzetu ni walinzi wa usalama, wanajua kuact mambo. Anaonekana kabisa na matatizo. Na yule bwana alipomuona ame line up kwenye mstari wa watu wanaotaka kuombewa. Alipomuona sasa, wewe, amenionyesha Mungu kesi yako nzito sana, nione hotelini. Ndani yake anasema, ehe, mtego umenasa. Mungu atusaidie sana. Yule mama akaenda, lakini hakuenda peke yake, ana kikosi kizima. Kafika pale hotelini, kamkuta jamaa baada ya huduma, maana kule kwenye huduma amesweti sana. Sasa amefika pale nyumbani ana starehe. Kagonga mlango, anaingia ndani, anamkuta mtumishi amevaa ka t-shirt na kapensi. Anamwambia karibu, usiogope, haya mambo ya kawaida tu haya. Mambo ya kawaida tu haya, wala yasikutishe. Huduma itafanyika kama kawaida. Unajua Mungu wetu ametuheshimisha mno. Hata nywele za kwetu zina upako. Kwa hiyo namna ninavyoonekana haizuii upako wa Mungu kukufikia. Usiogope, ingia. Yule mama kaingia. Jamaa kaanza mambo yake. Mimi sijaletwa na hayo. Nataka huduma, unisaidie. Huduma ndio hizi. Nadhani mambo yanaendaje? Hivi hivi. Halafu anashtukia kikosi kinaingia mle ndani. Na kafulana kake na kapensi kake. Jamaa anapigwa pingu na kuchukua vitu vyake vyote. Hakuachwa avae, hivyo hivyo alivyokutwa, hivyo hivyo. Akasombwa na kuingizwa kwenye gari. Gari linawashwa moto. Alichopata kule kwenye kituo cha polisi anajua mwenyewe. Lakini alijikuta yuko mpakani mwa Tanzania, akatupwa hapo. Anasema unamwaibisha Mungu. Mungu wetu hayuko hivyo. Nenda huko kwenu. Lakini jamaa anatoka hapa anasema nimeaibishwa kwa ajili ya jina la Mungu. Hata manabii wa zamani walifanyiwa haya. Watu wa namna hiyo Mungu anawaona. Wameaibisha taifa kwa sababu ya kutojitambua nafasi walio nayo. Mkristo asiyetambua kwamba yeye ni balozi wa mbinguni, maisha yake ni ya ovyo ovyo. Anafanya mambo ili ajulikane yeye badala ya Mungu wake ajulikane. Anataka ajulikane yeye. Na mtu anayetamani kujulikana anaweza akajulikana kwa mazuri au kwa mabaya. Mimi nimefanya kazi ya ualimu kwa miaka mingi. Kule mashuleni kuna wanafunzi ambao kichwani hazipandi sawasawa. Hata kijitahidi kwa namna gani hamna. Yeye ni wa nyuma nyuma tu. Atatafuta kitu kingine kitakachomtambulisha. Unaweza ukamkuta ni mvuta bangi mzuri sana, anatetemesha shule nzima, anatafuta na yeye atambulike. Kwa mazuri imeshindikana, sasa atatambulikaje? Basi afanye mabaya. Kule kwetu kuna msemo unaosema kwamba ukitaka kujulikana wewe kajisaidie sokoni. Kila atakaye kuona ataeleza habari zako.
Kwa hiyo na wale vijana anatafuta namna nyingine ya kumfanya atambulike. Sasa usitafute kutambulika kwa mabaya. Amen. Wewe ambaye Kristo alikufa kwa ajili yako, akakulipia deni, na leo umepata nafasi ya kukumbushwa haya, mwache Kristo atambulike katika maisha yako. Akitambulika atakufanya na wewe utambulike. Haleluya. Ili uweze kuchunga mwenendo wako, kitu cha kwanza jitambue. Wewe ni balozi wa mbinguni. Mungu anakutambua. Maisha yako yote yanapaswa yaakisi mambo ya mbinguni. Kupitia maisha yako watu wamjue Mungu uliyemwamini hata kabla hujasema nao. Haleluya. Wakikutazama tu mwenendo wako waseme hakika huyu si kama sisi. Bahati mbaya sana tulionayo sisi, tunakuwa wepesi wa kuiga mambo ya dunia. Tulishaambiwa dunia si yetu, lakini watu wanapenda kuiga mambo ya dunia. Ni Mkristo mzuri, lakini anatamani aige mambo ya dunia. Hatuwakilishi dunia, tunamwakilisha Mungu hapa duniani. Haleluya. Acha Mungu atawale maisha yako. Acha Mungu ainuliwe ndani ya maisha yako. Wacha dunia imjue Mungu wako kupitia kwa maisha yako.